Thamani ya wokovu wangu, anayejua ni Mwokozi wangu.
Hallelujah.
Sikia.
Ngoja nikusimulie habari ya kijana mmoja, kijana mtanashati, mpole, kipenzi cha wengi, anazo sifa nyingi, lakini kuu kwake ni upendo. Siku moja alikutana na mwanamke Msamaria kisimani. Kijana kamwomba maji, mwanamke naye kamuuliza, tangu lini Wayahudi na Wasamaria tukashikamana? Kijana kamwambia, ungejua mimi ni maji yaliyo hai, ungekuja kwangu unywe maji ili usiwe na kiu tena. Mimi aliniona nilikokuwa nimechoka, nimechakaa. Kijana kanipenda, kanichukua, kanitengeneza. Thamani ya wokovu wangu, gharama ya maisha yangu, anayejua. Hey, nikisema nimeokoka, pole pole tu, pole pole tu. Aha. Nikisema nimependwa mie, mbona mwani maisha ya wokovu wangu, anayejua ni Mwokozi wangu, gharama ya maisha yangu, anayejua. Nikisema nimeokoka, mbona hamnielewi? Nikisema nimependwa mie, mbona mwani. Maisha ni hazina iliyo mikononi mwa Mungu, hakuna ajuaye salio la siku zake. Ukiona ni mzima leo, hujui kesho itakuwaje. Ndiyo maana nimeona nikukumbushe habari za Yesu. Yeye akikupenda wala hatoi kasoro. Ukimpokea leo anabadili historia yako, atakuchukua hivyo ulivyo, wakufanye kiumbe kipya. Hata kama unalia leo, jua kesho utacheka. Huyu mwanaume Yesu ni wa ajabu, wala hana mfano wake. Upendo wake ulivyo mkuu kwetu, akaona heri ajitoe.